Jeshi la Polisi mkoani Ruvuma limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili katika wilaya ya Tunduru wakiwa na meno ya tembo 8 mazima na vipande vinne vyenye uzito wa kilogramu 51.5. Meno hayo yenye thamani ya shilingi milioni 246 yalikuwa yamehifadhiwa kwenye mfuko wa sandarusi. Watuhumiwa hao waliotambuliwa kwa majina ya Godfrey Alois Mapunda mwenye umri wa miaka 51 na Hamisi Yahaya Komba mwenye umri wa miaka 42, wote wakazi wa kijiji cha Fundimbanga, wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Hii ni News Update Media.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na askari wa TAWA majira ya saa 8 usiku huko wilaya ya Tunduru tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaotambulika kwa majina. Moja ni Godfrey Alois Mapunda, huyu ana miaka 51, na mwingine ni Hamisi Yahaya Komba, huyu ana miaka 42. Wote wakazi wa kijiji cha Fundimbanga Tunduru, wakiwa na meno 8 mazima na vipande 4 vya meno ya tembo yenye uzito wa kilogramu 51.5 na yenye thamani ya shilingi milioni 246,597,000, wakiwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na wakiwa wameufunika kwa turubai. Watuhumiwa wote hao wawili wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, tunalo tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa wanaojihusisha na kugushi risiti za kielektroniki za TRA. Kufuatia taarifa za kiintelijensia, mnamo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili, majina yao yanahifadhiwa kwa sababu za kipelelezi, ambao wamekuwa wakijihusisha na kugushi risiti za TRA kwa kujipatia ujira katikati ya mji wa Songea. Jumla ya risiti 25 zenye thamani ya shilingi milioni 57,846,488 zimekamatwa zikiwa ni bandia. Jeshi la Polisi tunawataka na kuwakumbusha wananchi wote mkoani Ruvuma kuhakikisha wanadai risiti zenye thamani halisi ya bidhaa kila watakapokuwa wakiuziwa bidhaa, kwani risiti wanazopewa na vijana mtaani ni bandia na kwa bahati mbaya sana hazitambuliki TRA. Upelelezi unaendelea ili kubaini mtandao wote unaojihusisha na uhalifu huo. Naomba kutoa wito. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa raia wema kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na mkoa wetu uendelee kuwa salama. Asante.